Hii situation kwanza, kitu ya kwanza nimekuwa na stress na nikakuwa depressed sometimes back. The reason being is
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
naweza taka Obinna nisaidie na kitu moja. Mi ni msee I'm a creative artist. Nilikuwa nafanya BFA arts. Nimefanya apart from music, nilikuwa nachora, nilikuwa nafanya arts, najua kuchora manguo pia. I love fashion and I love people. But kwa financial support, unajua hii do itoshangi, like hii do inafaa kunitosha like so manze hiyo do nilikuwa naitumianga tu like equality, kushare na everyone. So manze nilikuwa najipata tu niko less out of it. So mi naweza taka Obinna nisaidie na kitu moja, naweza taka akanifungulia hivi shop anisaidie ya cloth line. Niko sure hapo nita concentrate, nita focus na nita inspire hii generation ya fashion, hii generation ya kuvaa. Juu mi ni msanii mbigi ya need to look clean, neat, hair, expression na all that inaendanisha na vile mtu anakaa.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV na pia tuko na City View TV.
Hi guys, my name is Ann Tanga, City View TV host. As you can see, tuko na msanii mkubwa kwa jina Maddoxx na tutampiga interview swali moja mbili hivi and then we shall proceed.
Maddoxx ni aje?
Niko poa sana. Yeah man.
Bro, umekuaje bro?
Nimekuwa poa na recently nini challenges ziko sangi hapa na pale, but on consideration sijakuwa poa hivyo sana juu ya state yenye nimekuwa.
Ni kwa udogo tu unaweza tueleza tu hii situation ipi?
Hii situation kwanza, kitu ya kwanza nimekuwa na stress na nikakuwa depressed sometimes back. The reason being is lack of mabeshte, support fulani yenye niko na feel ni emotional, physical support, spiritual support, emotional support. Yeah.
So Maddoxx, niko na swali moja hivi na naweza taka kukuuliza. So umesema like you have been depressed nini nini, so unaweza taka kusaidiwa na unaweza taka Obinna kusaidiaje short?
Mi kwanza, kitu ya kwanza in short naweza taka Obinna nisaidie na kitu moja. Mi ni msee I'm a creative artist. Nilikuwa nafanya BFA arts. Nimefanya apart from music, nilikuwa nachora, nilikuwa nafanya arts, najua kuchora manguo pia. I love fashion and I love people. But kwa financial support, unajua hii do itoshangi, like hii do inafaa kunitosha like so manze hiyo do nilikuwa naitumianga tu like equality, kushare na everyone. So manze nilikuwa najipata tu niko less out of it. So mi naweza taka Obinna nisaidie na kitu moja, naweza taka akanifungulia hivi shop anisaidie ya cloth line. Niko sure hapo nita concentrate, nita focus na nita inspire hii generation ya fashion, hii generation ya kuvaa. Juu mi ni msanii mbigi ya need to look clean, neat, hair, expression na all that inaendanisha na vile mtu anakaa.
Sawa sawa. So Maddoxx, Pale hivyo umeweza kusema Obinna unataka umsaidie, na pia labda kuna watu wanataka kusaidia pia pale nyumbani.
Mi naweza ambia watu wenye nyinyi mko pale nyumbani, nataka mnisaidie na kitu moja. Msini underestimate, msini judge. Kila msee amepitia shida different. Siwezi sema problem yangu ni kubwa ama ndogo, but on my state yangu it was on another level enye like nilifeel so nilikuwa nje, like nikakuwa so fucked up, I messed up, I do that I did, lakini at the end of the day kitu mi nataka kuwashow ni nini? I don't give up on myself, don't give up on me, because you don't know your talent. Talent yako labda ni kusikiza mtu, just that. Hata president unaweza kaa na yeye, you are small, maybe uko university college, but akusikize. Na hizi sikiza mtu mwingine, juu huo mtu mwingine ako blessed in another form. So mimi naweza taka tu kitu moja, mnisikize, juu mimi nimezaliwa from a Christian background na mi najua what's love and hate. Kuna vitu mi hupenda, kuna vitu mi huchukia, so I know both of that, and it hurts me knowing that I did not fail because I like to be a failure. It's because of the situation enye nilijipata, na sikupenda kwangu, na sipenda kuwa failure.
Yeah, so by the way tumekuwa hapa na Maddox, so kama unataka kumsaidia watu wangu utaweza kumreach pale. Tutakuwa pia tunapeana namba later on ambao tutaweza kumreach tumsaidie pia, yaani akuwe fiti, si ndio?
Yes, and thanks to everyone who helped me, including all Kenyans and all those who don't like me. I just love them and I show them love because I'm a human being, not a god. Thank you, and trust me, I know there's tears. Mtu aucheka na mtu ulia, so it's okay, and that's me. And please guys, never give up on me and never give up on you. Na tafadhali, tafadhali, please never use against someone, because you know I'm going to have a wife, not my sister. Then I'm going to marry, I'm going to have children, and I'm going to be someone good. Even if I was bad, no one is perfect. Even Jesus turned water into wine. No. And Jesus served in 40 days. Not because God knew he can give him bread, but trust me, he felt the pain. Everyone feels the pain. It does not matter who you are, but these are the things that we cannot beat, but they are there because they were there and we found it there. Because you know what? I'm going to change my life and everyone's life, only that.
Sasa asante sana Maddoxx. So lazima tumlete tena kwa show, maanake tumepatana usiku sana, wacha tumalizie huko.
So thank you guys, as you have heard from Maddoxx, anataka support in whatever way mnaweza msupport. Support is my brother. Yeah. Continue supporting us. We love you so much. Thank you guys.
Is your cousin. Yeah, so tumalizie hapo.